Muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na huruma zako. Natazama tena, e Bwana, kwa kusudi lako la milele umetuleta katika viwanja hivi kwa kusudi kuu la kusikia habari zako zilizo njema. Tumezungukwa na maneno ya uovu na mabaya yasiyofaa kila wakati, kila mahali, lakini e Bwana, wakati huu ni wakati ulio mwema wa jua kupunga. Tusikie tena habari zilizo njema ulizozificha, ulizozikusudia kwa ajili ya siku hii na kwa ajili ya mahali hapa. Ninaliitia jina lako la fahari na tunatamka neema itoshayo mahali hapa. Funike mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya kusudi hili. Uweza wako mkuu uwe pamoja naye, na kila lile ulilolikusudia Bwana mahali hapa likatimie katika jina la Yesu Kristo. Makutano tuseme amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina nzuri la Yesu Kristo. Hebu unaweza ukanyosha mkono wako mmoja juu namna hii. Unaweza ukanyosha na mwingine pia. Nataka tukamchapie Bwana Yesu makofi mengi na kumshangilia. Changanya mikono yako, endelea kumchapia Bwana, mchapie Bwana makofi mengi. Haleluya! Haleluya! Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema au mzuri ambao ametupa kibali watoto wake kuwa mahali hapa katika viwanja vya CCM Mikumi. Ninambariki Mungu sana. Yesu asifiwe sana. Amina. Kama mchungaji alivyosema, tumetokea Iringa kutoka chuo kikuu cha Mkwawa. Tuko mahali pale, lakini pia tuko kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamepata kibali cha kuja mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini pia niwashukuru kanisa kwa ujumla kiongozwa na mchungaji. Lakini pia nishukuru uongozi wa mahali hapa ambao umeachilia kibali na neema ya kuwa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Amen. Basi kwa jina langu nijitambulishe kabla hatujaendelea. Kwa jina langu naitwa Godson John Akio, ni mzaliwa wa Arusha, lakini siku ya leo niko hapa Morogoro kwa ajili ya kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Hebu mchapie Bwana makofi mengi. Basi kabla hatujaenda kuendelea na ujumbe, natamani tukamwimbie Bwana wimbo mmoja. Natamani tukazunguke mahali hapa tumwambie Farao kwamba tumeokoka, tutarudi tena Misri. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwekee wimbo. Unaweza kuendelea kumchezea Bwana ukizunguka ukiwaambia watu kwamba umeokoka, hautarudi tena Misri. Hatutarudi tena Misri, tunaelekea Kanaani. Haleluya. Unaweza kuendelea kuzunguka kuwatangazia watu kwamba umeokoka, hautarudi tena Misri. Tunaelekea Kanaani, mji ule ambao kwa ajili ya wale ambao watashinda katika ulimwengu huu. Tunaelekea Kanaani, katika mji ambao Yesu Kristo ameenda kutuandalia. Biblia inasema ameenda kutuandalia mji ambao ni ule mwema, ambao umejaa vyote ambavyo ni vizuri, umezidi ulimwengu wote. Toka ameondoka ulimwenguni, anaendelea kutuandalia. Ndio mji ambao tunaelekea. Unaweza kumshangilia huyu Yesu, unaweza kuendelea kumshangilia Bwana.
Tunaelekea Kanani. Watu wa Mikumi ambao unaendelea kusikia sauti, tunaelekea Kanani. Haleluya! Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Waambie wote kwamba umeokoka, hautarudi tena kwenye uasherati, lakini utaelekea Kanani, katika mji ule